Maafisa wa ngazi za juu serikalini wanaendelea kuzuru kaunti mbalimbali kuwashinikiza wazazi kuwarejesha watoto wao masomoni. Hayo yanajiri huku serikali za kaunti zikijibidiisha kutoa msaada wa karo kwa wanafunzi kutoka familia zisizojiweza ili waendelee na masomo yao.
Kampeni ya kuhakikisha wanafunzi wote wanarejelea masomo inaendelea huku maafisa wa serikali wakizuru shule tofauti nchini kutathmini hali na kiwango cha kujiandaa kwa shule dhidi ya msambao wa COVID-19. Huko kaunti ya Nakuru, kiwango cha asilimia 95 cha wanafunzi walirejea katika shule za umma, ambapo shule za kibinafsi zikiripoti asilimia 80 ya wanafunzi waliorejelea masomo yao. Katibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni, Balozi Macharia Kamau, alihoji kuwa kanuni ya kuweka nafasi ya kutotangamana shuleni, hata hivyo, ingali ni kitendawili.
We have noticed that there has been very serious challenges around issues of social distancing, primarily because there are simply not enough classrooms that are available to allow us to maintain the preferred ratio of classrooms to students. And so we have witnessed very high numbers of children in classrooms, sometimes 100 children in a class.
Wakati huo huo, katibu wa ustawi wa maendeleo Daktari Margaret Wawunda Mwakima alizuru shule za msingi na sekondari katika kaunti ya Kilifi. Alisema asilimia 84 ya wanafunzi imerejea shuleni katika shule za umma, ilhali asilimia 77.5 ya wanafunzi imerejea katika shule za kibinafsi.
We also want to see how is distances from their homes to where the schools are located. How is it impacting on their concentration as well as the education? Are there school feeding programs, and how are those school feeding programs being organized? And how are they impacting on the parents?
We are having most of our institutions with the watering points, but the water is a big challenge. Although we are consulting with the county government to see how we can enhance water tracking to those institutions.
Na serikali ya kaunti ya Kirinyaga imezindua mpango wa utoaji karo kwa wanafunzi wasiojiweza wa shule za upili na vyuo vikuu kwa shilingi milioni 110.
Hii ndio basari kubwa zaidi kutoka serikali ilipoanza kupeanwa Kirinyaga County, na sisi tumeshirikiana na County Assembly kuensure watoto wetu watapata benefit ya masomo na hakuna ule ambaye atawachwa nyuma.
Takribani wanafunzi 40,000 watanufaika na msaada huo. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.